Ni furaha ya baadhi ya wakazi wa mtaa wa Litete, kijiji cha Mkongo, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma, mara baada ya kupata huduma ya maji safi na salama katika mtaa wao. Wao wanasema kabla ya kukamilika kwa mradi huu walikuwa wakipata shida kubwa ya kupata maji kwa miaka mingi.
Kwa jina naitwa Jonas Chale, ni mkazi wa Mkongo Gulioni, mtaa wa Litete. Kwa kweli adha ya maji ilikuwa ni kubwa sana, zaidi ya miaka 20 kwamba maji ni kisimani tu, kwamba watu asubuhi umuwahi wakachote maji, wakichelewa maji yameshaisha. Kwa inafikia tu mpaka msubiri watu wakisharudi shambani jioni ndio uvizie kwamba maji yapo uchote, kama hamna basi mpaka kesho. Kwa muda mwingine inaweza kama ikawa chakula shida, kuoga shida, ni kwa sababu tu ya maji hamna. Lakini kwa saa hizi tunashukuru kwamba mradi huu wa RUWASA umekamilisha mradi wa maji. Furaha ipo kwamba ugomvi hamna nyumbani, kwa nini maji ya kuoga hamna, chakula kimechelewa, hivyo vitu saa hizi havipo kwa sababu ya maji yapo ya kutosha.
Kipindi cha kwanza tulikuwa tunapata shida sana, tunaenda mtoni nakuta machula yaliyokufa, nachota tu hivi hivi, tunafika kunywa, watoto wanahalishana na sisi wenyewe kuhalishana, hali ngumu. Lakini kwa sasa tulivyofika kupata maji tunashukuru sana. Kitu cha kwanza serikali imefanyia mpango kama huo, hatuna cha kuwalipa.
Maji tulikuwa tunatoka tunavyoamka asubuhi tunajimia mtoni huko bondeni. Tunavyoenda kule mtoni tunachota maji, tunajimu, tunazikuta foleni za maji. Tunafika pale kila mtu mando yake amepanga, tunasubisha foleni, tunachota. Kila mtu zamu yake inavyofika anachota. Akishamaliza huyo anaingia mwingine. Tukishamalizia tunarudi nyumbani. Tukitoka hapo tunaenda shambani, aliyokosa maji mchana asubuhi anapata mchana, yuko maji anaisha.
Pamoja na wananchi wa kawaida, huduma hii imefika hadi katika taasisi mbalimbali na hapa ni shule ya msingi Mkongo.
Esther Tadei Komba ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Mkongo. Kwa kweli kipindi maji yalipokuwa hamna, tulikuwa tunakatisha masomo hapa, tunapata chakula cha mchana hapa shuleni. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine tuna maji hakuna, kwa hiyo tunatoa wanafunzi madarasani wanaenda kuchota maji shuleni kwa ajili ya chakula. Pia upande wa mazingira ilikuwa hayajakuwa mazingira mazuri kabisa, lakini saa hizi naona maji hapo, si mnaona mazingira yamekuwa mazuri kabisa. Tunawashukuru kwa kweli RUWASA, tunawashukuru sana. Wakati maji hakuna taaluma, kwa kweli wanafunzi unakuta vipindi viwili vitatu vinakatwa kwa ajili ya kwenda kuchota maji, lakini saa hizi wanafunzi wapo darasani, taaluma inaendelea, ufaulu mzuri, kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mimi naitwa Luni Asmani Nchimbi. Kipindi maji hamna, tulikuwa na uchache sana wa maji. Wanafunzi tulikuwa tunaenda kuchota maji mtoni na tunachelewa masomo darasani.
Wakati maji hamna, muda mwingi tunaacha kusoma, tunaenda kwa kutafuta maji. Ila sasa maji saizi yamefika, ni muda wote tunakuwa darasani na maji yapo hapa hapa.
Salum Nachundu ni kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Namtumbo, anasema mradi huu wa Nahimba unahudumia vijiji vya Nahimba na Mkongo umegharimu zaidi ya bilioni 2 na unahudumia wakazi zaidi ya 8,000, huku akibainisha hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo.
Mradi wa Nahimba Mkongo Gulioni, ule mradi uko chini ya mfuko, unafadhiliwa na WSP. Mradi unaosanifiwa kuhudumia wakazi wapatao 8,700 katika vijiji ya Mkongo Gulioni na Nahimba kwa gharama ya shilingi bilioni 269,977,521. Kazi zilizofanyika pamoja uchimbaji wa mitaro, ujenzi na ukarabati, ujenzi wa chanzo na umekamilika, ulazaji mabomba. Wastani mradi wa Mkongo Gulioni na Nahimba umekamilika, lakini baada ya utekelezaji, maana zimepungua kutoka bilioni 2 kuwa bilioni 1,451,531,411. Ule mradi ulikuwa chini ya mkandarasi Kipera, lakini baadaye wizara iliamua kumsimamisha waziri. Kwa hiyo baada ya kusimamisha mradi ulikamilika kwa force account. Ndio maana imefikia hatua kwamba mradi umepungua gharama. Hadi saa hizi asilimia ya maji katika mji wa Namtumbo ni asilimia 68.4. Kwa miradi hii ambayo inaendelea tunadia kufikia asilimia 85 ambayo inaweza ikaleta angalau Unafuu wa maji katika vijiji vya wilaya ya Namtumbo. Lakini jinsi jitihada za serikali zinavyoendelea, tunaamini kwamba itakapofikia 2025 tutakuwa tumefikia yale malengo yanayohitajika ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Namtumbo asilimia 95.
Hii ni Toka Zamani TV, jina langu ni Shekhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.